Inshallah, inshallah,
Baba, Umemwona Zuri?
insha. We mbone hujavaa kanzu mpaka sasa?
Baba, mimi nimeacha kanzu yangu kwenye kabati. Nafika huko kanzu haipo. Sasa nimechanganyikiwa baba.
Umeangalia katika kabati zote huku mpaka jikoni?
Sasa baba, kanzu jikoni yafuata nini kanzu?
Sasa humu ndani tuko watu watatu tu, Zuri, wewe na yeye. Itakuwa imechukuliwa na nani?
Sielewi baba.
Hebu angalia, mpigie simu.
Nimempigia huko ndani hakushika. Wacha nimjaribu tena.
Mpigie.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Nimempigia mara kwanza, sasa hapatikani baba.
Aha. Hebu mpigie mtu wake wa karibu.
Baba, mimi mtu wake wa karibu ninayemjua ni Nafisa. Na sitaki kumpigia kwa sababu nitamtia mashakili bure.
Sasa ewe, simu yalia. Hebu shika hii.
Baba, si uipokee.
Shika wewe, ni private hino, shika. Mimi kwanza nasikia mikojo kama nini hapa.
Baba, ipokee uweke loud.
Chukua, nitakojoa hapa nawe, shika. Ala. Shika. Ewa. Halo.
Halo, ko na mke wa Bujra Zuri, na mkitaka usalama wake nimlete 500,000 baada ya masaa 6, la sivyo mutakiona kichwa cha mpendwa wenu kati ya barabara ya Kwale.
Ehe. Eh? Hebu rudia wasema. Halo. Halo. We halo.
Sasa baba, huyu ni nani?
Aye, ule mkoba wangu uko wapi?
Mke amesema mke wangu.
Wewe tumeambiwa tutapata kichwa katika barabara ya Kwale. Wewe mkoba wangu umeweka wapi?
Zuri.
Hebu haraka.
Baba, wametuma ujumbe hapa. Location.
Wapi?
Wametuma location pale tuweke hizo pesa baba.
Wapi?
Hii hapa. Baba, utantia makengeza na hiyo pita pita yako ndipo.
Sasa wewe fikiri ni jambo dogo hili? Eh? Wewe waona ni jambo dogo hili?
Sikiliza baba, mimi hapa najaribu kuumiza ubongo wangu jinsi gani nitapata 500,000 tumalizane na hili jambo.
Na mimi nawaza yule aliyomkidnap huyu akamrapu itakuwaje? Hayo ndio mawazo nilionayo.
Baba, hebu usiseme hivyo baba. Yule ni mke wangu.
Kwanza huyu jambazi angelinipata mimi Majidi wakati niko kwa paredi, ndio angetambua yeye. Ewa.
Makubini. Baba, mimi nafikiria niweke lile gari langu dhamana ili nipate mkopo niweze kumtoa mke wangu.
Akili yako ni nzuri wewe. Eh? Unafikiria kweli wewe? Sisi watu wote hapa mtaani wanajua mimi mzee Majidi natembea na lile gari. Leo gari wao hawalioni. Watasema nini? Si watasema tumefilisika sisi? Eh?
Lakini baba, muda waenda. Haya masaa sasa hivi hakuna tena wakati mwingine. Je, wakaamua kumuua?
Hawawezi kumuua. Hawawezi kumuua, la la la, hawawezi. Hiyo haiwezekani.
Baba, umejuaje kama hawawezi kumuua?
Sasa Nafisa, Nafisa jamani, uko wapi? Mbona unataka unitie pressure? Msichana lakini mbona unanifanyia hivi mimi mwenzake? Mimi sijui uko wapi, mimi nitaambia nini wa Somali? Nafisa. Ah, jamani, Msomali akipenda huwa ana tabu. Hebu shika simu basi. We Nafisa, kwani mpatwa na yapi leo? Mpatwa na yapi Nafisa?
Maruwa tankwadzu na maruwa nambwa miyosi na maruwa tankwadzu na maruwa. Chilinge chikao mama yangu sababu gani? Chilinge nchiubuta. Lakini chifo chikanzo watakwedza teja bamvo zangu zangu za uganga. Lakini nachunguza chikanzo chikanacho bano. Teja kalanya wasiwasi.
Mayangu una nini Sofi, mbona waja kama baruti? Unani?
Hebu niangalie Nafisa.
Nafisa?
Eh,
Nimwangalie wapi Nafisa?
Piga ramli niangalie Nafisa, mimi nampigia simu ashiki.
Sawa, kabla sijapiga ramli ushampigia Zuri?
Bado naogopa kumpigia, najua atamwambia Bujra.
Okay. Kwa hiyo nimekuja kuangaliliwa kwenye yuko. Kazi ndogo kwa mganga Nyere hiyo. Mayorero huganga ntabu. Mja wenu Nyere huganga ntabu. Akedza mwenye huganga ntabu. Akedza chengba huganga ntabu. Mja wenu yuno huganga ntabu. Nami wa mino huganga ntabu. Mayorero huganga ntabu. Anairwa rero huganga ntabu. Mja wenu Nyere huganga ntabu. Naonerwa mino huganga ntabu. Akedza mwenye Sofi huganga ntabu. Ha! Sofi, Nafisa yuko hali hatari sana, yuko sehemu ambayo hata huwezi ishi mwanadamu.
Yuko wapi?
Wewe huwezi ona, mimi ndio naona kwa sababu niko na majine. Mimi ndio naona mbali. Sasa kilichobakia hapa, twende kuonyesha Nafisa kwenye yuko. Twende kuonyesha Nafisa kwenye yuko, sababu hapo kwenye yuko kuna ndulu ya visimbakazi. Yualiwa na visimbakazi, ukichelewa tu yamalizwa.
Nafisa. Visimbakazi.
Twende zetu Sofi.
Naja. We baba Nyere, ngoje naja.
Twende.
Twende.
Sasa waniangalia nini?
Sasa baba umefanya nini?
Mimi nilifanya kilichotakiwa kufanywa. Wewe ulikuwa unataka?
Kwa hiyo ukaamua kuni blackmail kupitia mke wangu.
Bujra, mimi nimekutapeli vipi? Mimi nakutapeli eh? Wewe Bujra, nikuulize, yule Msomali na heka heka zile alionazo ni sawa aje aishi hapa kweli? Wewe unaona ni sawa aje akae hapa?
Baba, namtaka mke wangu sasa hivi na Nafisa nitamuoa.
Mbona Bujra mwanangu watumia mali za babako mamako vibaya eh? Wewe wataka kuleta corruption hapa sio?
Baba, namtaka mke wangu.
Hebu twende. Let's go. We make a shadow but I can't know the code them alert.
Kwa hiyo twende wapi sasa?
What?
Twende wapi?
Let's move.
Sasa baba, si kuna gari?
Twende wewe, tuachelewa. Gari la nini? La fa nini? La chinda magui. Let's go. Ah, wania bwana.
Pole pole jamani.
Twende Sofi, visibakazi vya mali za mtu. Hebu twende zetu.
Sasa ndio nishike kama tuenda shule.
Wania, wania.
Pole pole basi miguu yangu
Twende, twende, twende.
Wania, wania wewe. Haya si mambo ya kungoja ngoja hapa. Utakwenda kuona mtu ameharibika na utashindwa hata ufanye nini? Mai. Ah. Kasana, kasana wewe. Twende haraka haraka.
Hatufiki baba.
Wania, sasa wewe ndo mwana wa kiume na goigoi kama nini?
Hebu ngoja baba.
Nini?
Wajua huu mwendo wako mimi wanichokesha. Waniambia twaenda twaenda hatufiki sijui wapi, wanizungusha tu humu mimi.
Wewe wajua hawa watu waliomshika atakuwa yuko hali gani yeye? Wajua hiyo kitu? Hinde, twende twende. Tusishindane hapa. Twende. Wania, wania.
Pole pole.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Umzima?
Alhamdulillah.
Great.
Bujra, Nafisa mpotea.
Labek?
Amepotea wapi?
Mimi sijui, mimi tangia asubuhi nampigia simu ashiki na kwenda kwake mimi sijamuona.
Hapana. Yeye atakuwa amerudi kwao Somali.
Eh?
Atakuwa amerudi kwao Somali.
Baba, usitake kuniambia pia hili wewe ndo wahusika.
Ha? Mimi sihusiki na chochote. Usiniweke hapo kabisa. Nivute hapo. Yes, yeah, go back to Somali.
Kwani kuendelea nini hapa?
Sasa hatuna muda wa kupoteza. Mimi nahisi pale ambapo tutampata Zuri ndo tutampata Nafisa.
Hindeni, hindeni, hindeni.
Kwani Zuri pia mpotea? Zuri.
Twendeni!
Zuri ampotea.
Nachelewa hapa.
Ah, bani taratibu.
Zetu.
Bana pole pole unisukuma nitaanguka.
Taratibuni nini? Fanyeni makini.
Roza makana nini mwanamume mzima ogopa ogopa nini? Anyoka yuwa.
Hebu tulieni we kimya. Kuna paka simba humu ndani.
What? Ha!
Pole pole.
Kuna paka simba. Ha. Sitaweza kutoa rangu ghafla. Itabidi rudi nyumbani tutaonana huko mtaani.
We, hebu rudi.
Wewe.
Nini? Tafuta pale utulie. Mimi mwanamke niko hapa.
Nasimama, lakini wewe uogopa kitu gani? Tulia.
Wewe ushaona roho ya mwanamke na mwanaume wewe? Roho roho.
Mimi pia naogopa lakini
Nimesema nyamaza.
Zuri. Nafisa.
Wale pale, hebu niachilie.
Simba.
Ha. Mtanyolake na puresha.
Wewe unishtua bwana. Maliza. Sasa huyu Nyere naye ameenda wapi? Huku mimi huwa na wasiwasi sana huku. Nyere. Nyere. Wewe wacha makani ndugu yangu.
Mzee Majidi uko mwoga wewe. Kabla utakufa.
Sio namna hiyo bwana. Mimi tumekuwa sote sasa hivi ghafla sikuoni.
Nimejua tu lakini umri huu Majidi wala bonus usiogope kufa.
Hakuna mambo ya kufa, ni mambo tofauti bwana. Ala, utu uzima unauonaje wewe? Hebu nipeleke pale nyumbani.
Mzee Majidi. Mimi mwenyewe pia niko muoga kwenda nyumbani, sitaanza vipi? Nikupeleke kurudisha alafu tuachane. Twende nipeleke alafu nakurudisha.
Wanifikisha tu pale kisha wote geuka urudi, usifanye wasiwasi.
Haiwezekani Majidi, kila mmoja na roho yake. Alafu roho yako ishazeeka wewe, haina shida. Mimi bado yangu ya kijana Majidi.
Basi kila mtu naende peke yake. Potelea mbali.
Alafu
wewe una mimi namba kora, wewe una nini? Ndonga unazo ziko wapi?
Mimi damu inachemka, damu inachemka baba.
Baadaye.
Sawa Majidi eh?
Eh.
Tonana.
Nenda pole pole huko wewe.
Mungu yuko.
Haya.